Karibuni sana. Leo Jackson Group tuna furaha kubwa kuwepo hapa. Tumekuja kuweza kuwatambulisha na vile vile kuendelea kusisitiza kuhusu ajenda yetu ya Boxing Tanzania. Ili kuweza kufika ambapo tunataka kufika, tulihakikisha kwamba tunataka Tanzania iwe ndio meka ya boxing duniani, na tunaamini kabisa kwa kupitia partnership zilizokuwa zimesimama kama vile Global Boxing Stars. Hapa mbele yenu nipo na CEO wa Global Boxing Stars ambaye anaitwa Scott Farrell, ambaye ametokea Botswana lakini anafanya kazi dunia nzima kushirikiana na kina Manny Pacquiao na kufanya show kuanzia Marekani, Indonesia na nchi zingine mbalimbali. Tunaamini kabisa kwamba kwa kujenga partnerships ambazo ni nzuri, ambazo zina malengo moja, tunaweza tukafika mbali. Upande wa kushoto vile vile na Mindi Kasiga kutoka Bodi ya Utalii Tanzania, na upande wa kulia mwisho na Joe Bendera kutoka benki ya CRDB. Hawa ni wadau wetu wakubwa. Tunaamini kabisa kwa upande wa Tanzania, CRDB ni benki ambayo inatumika na wananchi wengi zaidi kwa huduma ambazo teknolojia yake inaruhusu waweze kufanya mengi. Na kutokana na hiyo tumeshirikiana nao ili watusupport katika safari yetu kushirikiana na Tanzania Tourist Board ili tuweze kutangaza Tanzania ndani na nje ya Tanzania. Kutokana na partnership hii, naamini kabisa Watanzania wengi zaidi watajua kuhusu vivutio vya hapa ndani, na naamini kabisa huko nje ambapo tushirikiana na Azam TV kwa partnership ambazo tumejenga kupitia GBS, mapambano haya yataonekana nchi zaidi ya 150 duniani. Hii ni ya kwanza na ya kipekee. Rumble in Dar ni safari ndefu ambayo inaanza sasa hivi na sio safari ambayo inaisha leo, bali ni safari endelevu. Tutaendelea kutayarisha mapambano mbalimbali nchini Tanzania. Tutakuwa na Rumble Series, Rumble in Dar 2, 3, 4 mpaka 5 na mengine makubwa zaidi ambayo yatakuja mwisho wa mwaka, na tutawaletea taarifa pale tutakapofika hapo. Tunapenda kuwashukuru sponsors wengine ambao hawapo hapa, wakiwepo Onomo Hotel, Precision Air pamoja na Blue Sky Car Rental ambao wametusaidia sana kwenye logistics, na naamini kabisa kwamba wengi mmeona kwenye taarifa za habari na nyie ndo mnafahamu kwamba Sean Miller kutoka Marekani amefika. Tevel Brothers, both Paul Puvel pamoja na mwenzake Kubrat ambaye mnafahamu alipigana na Anthony Joshua Disemba mwaka jana mwishoni, ikawa ni fight yake ya mwisho ya kwanza ya kupoteza katika mechi 30 za heavyweight. Naye yupo humu humu hotelini akisubiri kushirikiana na mdogo wake kwenye kona tarehe 29 mwezi wa kwanza. Na taarifa hizi zimefika Europe kote, Bulgaria ambako wametoka kuna mwamko mkubwa, Marekani kuna mwamko mkubwa, Botswana, Namibia, South Africa, Congo, Brazzaville pamoja na Congo DRC kote vile vile tunafahamu kwamba wana mwamko mkubwa wakiangalia Tanzania inaandika historia mpya katika kuleta mapinduzi katika ndondi, lakini muhimu kuhakikisha kwamba tunaitangaza Tanzania dunia nzima, wakielewa ni nchi ambayo ni ya amani, yenye vivutio vingi na kuweza kufanya mambo ambayo yamezoea kufanyika nchi kama Manila au miji kama Manila, Las Vegas na kadhalika. Ningependa kumkaribisha partner wetu kutoka GBS kwa sababu hii ni joint partnership kati ya Jackson Group na GBS na tunaendelea kufanya kazi ndani na nje ya nchi. Karibu sana Scott. Welcome. You can say what you say.
Good morning, ladies and gentlemen, and it's a pleasure to be here in Tanzania, in Dar es Salaam. I'd like to say thank you to our new partners and Kelvin Twister and the team with Jackson Group Sports. Thank you very much, and it's a great partnership to be involved in. Our sponsors and people we're in association with, the Tanzanian Tourist Board, fantastic country you have here, and obviously CRDB, the banking partners. So make sure you get your tickets on the app for Friday night. So we have a fantastic night of boxing. So Global Boxing Stars has come on board to take this show international. So we're going to be broadcasting in over 50 countries worldwide. So really putting Tanzania on the map, and more importantly, putting the Rumble in Dar, the boxing, on the map from Dar es Salaam. It's an exciting night of boxing. We've got a great card. It's going to be one of those points in history in your near future where you're witnessing something very special being born on the 29th of February right here in Tanzania. I'm excited to be a part of it. I'm looking forward to the night. It's going to be fun, action, drama.
You must be there. If you're not there, you're really going to miss out. I think that the partnerships we have, both commercially and respectively for the event and the boxing and building the whole industry of boxing here in Tanzania, are very well aligned. We have a strong vision together. I think it's fantastic the way that Kelvin has got involved with the Tanzanian Tourist Board to really kind of showcase Tanzania to the world. As we all know right now, the world's in some kind of chaos, and Tanzania is proving that life must go on. This is a beautiful country with great people, and now it's the time to show exactly just how great Tanzania is to the rest of the world on this vehicle called Rumble in Dar. So I'll pass across to my other partners, but it's a pleasure to be here, and thank you, and I look forward to a great night.
Asanteni. Which language should I?
Swahili.
Swahili. Kwa kweli inatupa furaha kubwa sana kama Bodi ya Utalii Tanzania siku ya leo kushiriki kwenye fursa hii ya namba moja kutangaza vivutio vya utalii vya Tanzania. Hata hapa ndani kwenye hii hoteli ni mojawapo ya kivutio kikubwa ambacho Bodi ya Utalii huwa tunatangaza kwamba unaweza ukaja kwenye mji kama wa Dar es Salaam, ni mji wa kibiashara, lakini ukakaa kwenye hoteli yenye mandhari mazuri kama haya, lakini pia ukaendelea na kukutana na business partners ama washiriki mbalimbali ambao umekuja kushirikiana nao katika maeneo ambayo unaweza ukatembea kwenda sehemu yote. This is a business center na this hotel is actually located in that area. Kwa hivyo tunasema asante kwa ajili ya fursa hii, lakini pia umuhimu, kwa nini tuliamua kushirikiana na Jackson Group kwa ajili ya kutangaza vivutio vya utalii Tanzania. Michezo ni kitu ambacho kwenye masoko tunakiona kina mwamko mkubwa sana na kinafikia watu wengi, kwa sababu kabla hujajua wewe ni mtu wa aina gani ama unafanya kazi wapi, una kipato cha chini, cha kati, cha juu, kwanza unapenda uburudishwe kwa michezo. Kwa hivyo michezo inatuunganisha kwenye ajenda kuu ya kutangaza utalii wa Tanzania. Kwa hivyo sisi kama Bodi ya Utalii Tanzania tutachukua fursa yoyote ile ambayo tunaiona kwamba itaweza kuwafikia watu wengi zaidi, watu wetu wa ndani wajue vivutio vyetu vya utalii, lakini pia washawishike. Tunataka baada ya miaka 5 ijayo tuweze kuwa tumenyanyua watalii wengi zaidi kutoka ndani ya nchi, kwamba hata kama tunakumbwa na janga la corona kama lilivyokuwa kipindi cha nyuma hapo na sasa, tusihuzunike sana kwamba watu wanashindwa kusafiri, wanashindwa kuja. Tutengeneze soko la ndani ambalo wanaelewa umuhimu wa kuburudika, umuhimu wa kwenda kutalii, umuhimu wa kutembelea vivutio vyetu, lakini umuhimu wa kupumzisha akili baada ya kazi nyingi. Tungependa waandishi wa habari na nyie muende sehemu moja ambapo mnaweza mkaburudika, mkajivunia kwamba mmetoka kwenye nchi ambayo kwa kweli kwenye ukanda huu wa Afrika ndio kwenye vivutio vingi zaidi vya utalii vya aina mbalimbali, ukiacha utalii wa wanyama, lakini kuna utalii wa aina nyingi. Kwa hiyo kwenye ushirikiano huu tunaona kuna fursa mbili. Fursa ya kwanza ni ya kuhamasisha washabiki wa ndondi, ngumi na ndondi, Watanzania wa kawaida kabisa ambao wanapenda mchezo wa ngumi, wanapenda masumbwi, waje kuona jinsi gani ambavyo ukishiriki kwenye huo mchezo ama ukishiriki kwenye kuangalia, whether unaangalia kutokea nyumbani kwenye TV yako, kwenye kingamuzi cha Azam, ama unaenda kwenye stage kwenda kuangalia, basi ujue kwamba kwenye hiyo ngumi tunatangaza pia vivutio vyetu.
Ndondi.
Kwa hiyo unaweza kuanzia hapo ukataka kwenda Saadani, ukataka kwenda Coco Beach, ukataka kwenda sehemu nyingine yote ile. Sisi tunakutengenezea package madhubuti ama kifurushi madhubuti kulingana na mfuko wako ambacho unaweza ukaenda ukaenjoy. Hilo la kwanza. Lakini la pili, fursa ambayo itajitokeza kutumia ukumbi huu ama jukwaa hili ni kwa ajili ya watu wa nje watakaoangalia kutoka kwenye nchi mbalimbali. Tunategemea at least kuwe na nchi 150 ambao wanaangalia kupitia vingamuzi vyetu vya ndani, lakini pia kupitia mitandao mingine ambayo Jackson Group na Global Stars wanatumia kwa ajili ya kutangaza mapambano haya. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi tunaona pia kitachukua fursa ya kuitangaza Tanzania, kuiweka juu, kwamba kuangalia kwamba jamani, Tanzania sio tu kwamba tunaenda kuangalia ngumi zinacheza ndani ya Dar es Salaam, lakini pia what is Tanzania all about? What can Tanzania offer?
Kama wachezaji wenyewe wakiamua, kwa mfano nilikuwa naongea na Ferrell hapa kwamba hii ni mara yake ya kwanza kuja Tanzania, lakini tutampeleka Ngorongoro pengine next week, ukitupa go ahead.
Fursa, go ahead.
Tutampeleka Ngorongoro, Tutaangalia Ngorongoro, aone nini ambacho kiko Ngorongoro.
Done, you're going to Ngorongoro.
Ni mojawapo ya maajabu mengi duniani, lakini matatu au manne yako Tanzania. Kwa hiyo ni fursa ambayo itawapa pia watu wa nje kuangalia kutokea kwenye TV, wakiona ukumbi ule, boxing ring imekuwa imepambwa labda na mlima Kilimanjaro, imepambwa na mlima Meru, ama imetengeneza Serengeti view. Na nimeona tangazo lenu Rumble in Dar, kuna vitu vitu pale vya kitalii talii. Kwa hiyo nadhani ni fursa nzuri ya kutangazia dunia. Lakini fursa nyingine ya tatu, haya mapambano nilichopenda sio tu hayapambanishi wa Tanzania. Yaani sio tu kwamba Mtanzania na Mtanzania tunapigana, hapana. Ni Mtanzania na mshindani mwingine kutoka nje ya nchi. Nadhani hii shindano la kwanza kuna nchi ngapi?
Sita, lakini sasa hivi tuna nchi tisa. Nchi tisa, nchi tisa.
Nchi tisa so far. Kwa hiyo hao wote ni mataifa ambayo wanakuja ndani ya Tanzania. Pengine itakuwa mara yao kwanza kama alivyo kaka yetu Pharrell, lakini inawezekana sio mara ya kwanza, lakini itawashawishi kwamba ukishapigana warudi, waje na familia yao, waje na mke na watoto, waje na mume na mtoto, ama na familia, shangazi, mjomba, rafiki, waje kutembea. Kwa hiyo tutakuwa tunashirikiana kwa karibu na Jackson Group kwamba hawa fighters wote wanaotoka nje na ndani, walioko ndani. Sababu inawezekana pia Watanzania wana fight lakini hajawahi kwenda Serengeti, hajawahi kwenda Ruaha. Juzi nilikuwa naongea na mtu very famous, anasema mimi sikujua kama Ruaha pia kuna simba. Yeye alidhani Serengeti utaja na Ngorongoro ndo kwenye simba. Lakini hajawahi kujua kwamba hata Ruaha kuna mbuga ya Burigi, kuna mbuga sijui Kibondo, Rubondo kule. Yaani watu hawaelewi. Kwa hiyo hata wachezaji wetu, kwa hiyo wachezaji wote wa boxing wanaoshiriki kwenye haya mashindano ya Jackson Group tutaweza kuwafanikisha kuwapatia vivutio mbalimbali na kufanikisha ziara zao pale watakapokuwa tayari na familia zao na marafiki zao. Tutawahamasisha na kuwaalika kwenye ushiriki wao kwenye kuangalia vivutio vyetu. Kwa hiyo sisi tuko hapa kuwahamasisha jamii kupitia mpambano huu ambao utaanza kesho kutwa, Rumble in Dar ya kwanza kabisa, kwamba tutakuwa pia tunatangaza vivutio vyetu na watakuwa watazamaji pia wanaona mambo mbalimbali ambayo yanaweza kupatikana Tanzania kwenye kipindi cha mapumziko. Nadhani niishie hapo kwa sasa.
Asante sana.
Karibu.
Toka katika benki ya CRDB. Na mimi ni meneja mwandamizi kwenye kitengo cha masoko. Kwa hiyo kama benki CRDB kwa kweli tumejikita katika kuendeleza michezo nchini, na kama mnavyokumbuka mwaka jana tulidhamini shindano kubwa kabisa la mpira wa kikapu linaloitwa Taifa Cup ambayo ilifanyika Dodoma kwa wiki nzima. Kwa kuna mashindano, timu mbalimbali zilitoka nje ya hapa hapa Dar es Salaam tulizileta zikacheza, na kutokana na udhamini huo tuliweza kuwawezesha wanafunzi 26 kupata scholarship, full scholarship katika vyuo vya Tanzania. Kwa hiyo unaweza kuona kuanzia hapo jinsi CRDB ambayo imejikita katika kuendeleza michezo. Cha pili pia kama unakumbuka tulifanya marathon mwaka jana pia ambayo iliwezesha pia kuwezesha pia watoto 100 kuweza kupasuliwa mioyo yao kwa sababu walikuwa na matatizo hayo. Kwa hiyo pia tunajaribu kujiassociate na partnerships ambazo zinatuletea sisi manufaa kama jamii na pia kama benki. Kwa hiyo kwa udhamini huu wa Rumble in Dar kupitia Jackson Group, tumeona kwamba kweli tunaweza kuendeleza vipaji vya boxers wetu ambao wako hapa Tanzania, kwa sababu pia kama mwenzangu alivyoongea watapigana na boxers wengine ambao wametoka katika nchi zingine za nje. Kwa hiyo pia wanaweza kujiendeleza kwanza kimapato, na pia hata kwamba nao wakajiposition pia kama boxers ambao kwa kweli wanaweza kupeperusha bendera yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kwa kweli CRDB through partnership hii ya Jackson Group, kama unavyoelewa, CRDB tuna mifumo mingi ya kiteknolojia ambayo tumejaribu kuipanua. Kwa hiyo nafikiri kadri siku zinavyoendelea kufikia katika pambano, customers wetu watakuwa, wateja wetu watakuwa wanaweza kulipia ticket na vyovyote ili weze kuingia katika pambano hilo.
Kwa hiyo kwa kweli tumefurahishwa sana kwa kuanzisha hii partnership na Jackson Group, na haitakuwa ya kwanza. Hopefully tutaendeleza katika pambano lingine ili tuweze kuendeleza kuitangaza Tanzania na pia benki yetu ya Tanzania ya CRDB Bank. Na kama mnavyojua hatuko Tanzania peke yake, tuko Burundi pia. Kwa hiyo ni benki ya kwanza ambayo inamilikiwa ya Tanzania na Tanzania, lakini ambayo iko nchi nje ya zaidi ya Tanzania. Kwa hiyo nisingependa kuongea sana, lakini ningependa kusema asante sana kwa Jackson Group na kwamba CRDB tuko nawe na tuko na Tanzania. Asanteni sana.
Welcome to Onomo Hotel, Dar es Salaam. It's a privilege to welcome everybody here, and we're very excited of the partnership that we have started with Jackson Group. We're proud supporters of Pan-African support, Pan-African development, and we're looking forward to the future growing the partnership. As a company, we have taken very strict processes to reopen. We have partnered with Bureau Veritas, which is an international company, to ensure the hygiene standards are only at the very highest. And we take special notice of the fact that we're accepting international clientele, and especially people that need to be focused on this because their careers depend on it. So please, we take pride in this and we welcome you all. And we look forward to the future, building it from strength to strength with the Jackson Group. And we thank you for this opportunity, and we're here to help and we're here to accommodate.
Fika siku ya Jumamosi usiku, alafu Pulev amekuja na kaka yake Kubrat, wao wameingia jana usiku. Mabondia wengine wanaingia leo jioni. Naamini kabisa kwamba by kesho asubuhi mabondia wote watakuwa washafika nchini. Na kabla mjaondoka hapa, ningependa Levis na timu wawape ratiba ya hao mabondia wanatua saa ngapi, ili kama itabidi mwende mkafanye coverage airport iwezekane vile vile. Tulikosea tukawapa opportunity hiyo. Samahani sana.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.